Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mara baada ya picha pamoja na video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wanaume wawili ambao ni raia wa kigeni wakiwa wanavalishana pete pembezoni mwa fukwe ya bahari. Hatimaye serikali ya Zanzibar imetoa tamko lake leo tarehe 22 siku Alhamis. Nikinukuu taarifa hiyo kutokea Kamisheni ya Utalii Zanzibar, mnamo tarehe 20 Septemba 2022, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepokea taarifa kuhusu tukio la watu wa jinsia moja wakivishana pete katika eneo la fukwe ya hoteli ya The Loop iliyopo Jambiani, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Kufuatia video hiyo ambayo imeonekana kusambazwa katika mitandao ya kijamii, kitendo hicho ambacho kimetokea ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa sheria mbalimbali za Zanzibar, ikiwemo sheria ya utalii ya Zanzibar namba 6 mwaka 2009 kifungu cha 27 mabano 2 inayolazimisha kila mradi wa utalii kuhifadhi na kuzingatia maadili na utamaduni wa Kizanzibari. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia Kamisheni ya Utalii Zanzibar inapenda kuwataarifu jamii kwa ujumla kuwa inalaani kitendo hicho. Kwa sasa vyombo husika vya serikali vinaendelea na uchunguzi na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wote walioandaa, waliosimamia na waliohusika na tukio hilo. Kamisheni ya Utalii Zanzibar inapenda kuwahimiza wawekezaji, wadau na wageni kutoshiriki kitendo chochote ambacho kinaweza kusababisha mmong'onyoko wa maadili, silka au kuvuruga amani katika jamii zetu. Tunatoa onyo kwamba vitendo kama hivyo havitavumiliwa. Tunaomba wananchi wawe watulivu wakati vyombo husika vinaendelea kuchukua hatua stahiki. Imetolewa na Hafsa Mbamba kutokea Kamisheni ya Utalii Zanzibar.